Kana mwasiata mbaitu ni kana ngithio manza kula Kenya ni manye magavana imakwatite bei kana tiwo mbaitu gavana oye Riggy G.
Malili oye! Baito moyaseo. Moyaseo ingi. Moyaine museo. Na mavinda onde. Malili ya mjambo. Riggy G amefika hapa leo. Na niko na maneno na nyinyi. Muko tayari na maneno? Muko na tayari? Mimi nimekuja kusikiza ground. Malili mnasemaje? Ati Malili mnasemaje? Ati mnasemaje Malili? Hata hapa ni one term. Kabisa. Kasongo aende. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Ameharibu uchumi hajaharibu? Ameharibu kila kitu hajaharibu? Sisi tumekuja hapa na huyu kiongozi wetu hapa Makueni. Kasongo ni maafisa wetu wa usalama, wanafanya kazi usiku na mchana, wanaambiwa walinde pesa kwa benki na wenyewe hawana kitu kwa mfuko. Huyu Kasongo alitudanganya ataweka pesa kwa mfuko, kuliko aweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa naye akafanya nini? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mko tayari? Sisi tumekuja hapa kusema huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka tunamheshimu na tunataka tuunde serikali pamoja. Mko tayari? Huyu kiongozi na jamii ya Wakamba, mwaka unakuja 2027 ndio ya kurudisha heshima ya jamii ya Wakamba. Si itakuwa sawa sawa? Na nyinyi mko na jukumu ya kuunga huyu kiongozi wenu mkono, na tumekuja kumwombea ruhusa, mwachilie yeye, tutembee na yeye Kenya tukatafuta serikali. Mtampatia ruhusa? Mtamshikilia nyumbani chini ya chama ya Wiper? Unajua kiongozi atakuwa na nguvu kama ako na askari ya kutosha, na kiongozi atafaulu pale mbele huko juu kama ako na askari ya chama yake. Kwa hivyo hapa Makueni ni lazima msaidie huyu kiongozi, mpatie wajumbe, maseneta, magavana, ma MCA kwa chama chake cha Wiper. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Na mimi niseme asanti kwa huyu Engineer Zambia, ni rafiki yangu sana. Huyu mheshimiwa wa Kilome huyu. Huyu engineer mfupi huyu, huyu ni hatari huko bunge. Mtamshikilia kwa sababu ni mtu ambaye ako na msimamo na ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye bunge iliyopita. Kwa hivyo sisi tumekuja kusema nyinyi Wakamba na sisi watu ya pale mlimani, we are cousins. Kweli ama uongo? Sisi ni makazini, si makazini? Makazini wakiongea iko makosa? Tukiungana iko makosa? Tukitafuta serikali pamoja iko makosa? Sisi tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu makazi hatukuwa tunaongea. Sasa tumejuana na kusema makazi ni wakae pamoja. Mko tayari? Tushikane tufukuze Kasongo? Tufukuze yeye. Unajua sasa ametumana hapa Ukambani.
Anatuma mtu ya standard 6 ati kusomea Kalonzo. Ni madharau, si madharau? Sasa wewe Kasongo, hata kama unataka kusomea huyu kiongozi, huyu hapo na PhD, alikuwa waziri, amefanya, alikuwa amekuwa vice president, ni kiongozi anaheshimika. Wewe unatuma mtu ya standard 6 ati akuje amsomee. Ni madharau, si madharau? Na unajua hii serikali ya Kasongo shida yake. Kwa nini tuko kwa shimo? Advisors ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Si lazima tumepata hasara? Sasa ndio wamekuja hapa Ukambani wanazunguka na pesa. Wacha nichanue nyinyi, nichanue nyinyi. Nimchanue. Alikuja pale kwetu kwa mlima, tukampangia. Si anabeba pesa na magunia na inatoka na container na ile forklift. Pesa hapo na mingi ile ameiba. Sasa tukasema pale kwetu ndovu hawezi zikwa na pembe. Lazima tung'oe alafu tuzike ndovu, si ndio? Ndovu tutazika, hatutazika? Tung'oe pembe tusing'oe? Mko tayari? Sasa anapangiwa baada ya 2 weeks anakuja hapa. Sasa mpango ni hii. Si anakuja uongo? Ni muongo si muongo? Si atakuja kudanganya nyinyi? Sasa nyinyi Wakamba mchanuke. Msikubali kusikiza uongo bila kulipwa vizuri. Si ndio? Tumekubaliana? Sasa pale kwetu tulisema kusikiza uongo kabla hujatoka nyumbani, chifu amekuita na mzee ya mtaa, kwanza anakuachia 2,000 nyumbani, ndio ukuje usikize uongo. Hapo tumekubaliana. Kupigia yeye makofi unaongeza 1,000, na kucheka kumuonesha meno unaongeza 500. Tuko mbele, hatuko mbele? Mtanyoa hii mtu amtanyoa yeye? Mtamnyoa. Lakini hiyo pesa usipeleke nyumbani, ukule tu hapa kwa town, kwa sababu iko na damu ya Gen Z. Huyu Kasongo si ndiye aliwa Gen Z? Yule Mestiesa analeta hiyo pesa ndiye alitumwa kuua watu. Sasa hiyo pesa ukulie hapa town. Kama uko na deni ya Shylock ulipe. Kama unakunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi, ukunywe utafuta usingizi. Tumekubaliana? Lakini usilipe school fees na hiyo pesa. Usinunue mbuzi na hiyo pesa. Hata kama bibi unampenda, usimpelekee nyumbani, muite hapa town. Hata kama yeye atakunywa moja ya kutafuta usingizi, iko makosa? Iko makosa? Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Kasongo ni one term, one term, one term, one? Asanteni sana, thank you very much.
Excuse Your Excellency. The area MCA is around, I think he can wave. Okay, sir.
Mbaitu mwazia mwazingi. Mheshimiwa Kalonzo wosa kipila ndukole nominikilia konza city mituki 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 ambayo ituma watu ya magani yatika le malindi ya asante. Baitu mwazia. Odage wipe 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 wipe. Mwewe na tangazo cha neza mutie. Tukakwata ubagwo. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Speaker Mbilo. Harambee!
Mbuthia, asante. Wiper, Mbuthia wakisha.
Check, check. Hello, hello, hello. Check.
Haya, Malele hoye! Malele hoye! Mbaito mwaseo mwamukie nesa.
Iwe Malili. Na leo tuko na wageni wengi. Mnataka kuwaona? Kwanza ni kijana Junior, gavana wenu.
Halo, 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 halo.
Gavana wenu. Tena kuna kijana Nzambia, mjumbe wenu. Tuko na wageni wengine chungu nzima. Pengine Junior nitampa Tiangi cha Donyonka. Alafu tuna kijana Ndawa ya Mutuse Mwengi. Alimuuliza, are you with us? Anaitwa Ndegwa Njiru. Alafu tuko na maseneta. Hey, county women rep ya Kirinyaga namuona. Ndiye huyo. Wengine Riggy G atawatambulisha, lakini kwanza ngoja Junior atukaribishe. Mpate atu Mheshimiwa Munyaka kutoka Masaku. Patia Junior microphone atukaribishe, and then Zambia. Hawa wawili tu, wengine Riggy G wasalimie, sio? Na mimi ningunenela sia mwezi. Nogite mwete tabeka. Alama kazi Kalonzo katetabeka goko. Asante. Asante. Apatia gavana, Mheshimiwa gavana. Asante.
Maitomu ya sera
Ndio
kwamba hiyo tina nimwatina nimwona Kalonzo,
Haya.
nimwona musumbe wenyu, nimwona muvisi, nimwamona yu mbisele na uyandia nineki ata eneki ata Kalonzo ndokie ba atuya tukunie mundu ungi yu mwikunio Dr. Stephen Kalonzo nundu wa muvisio no mukungunie kopi.
Senator Karungo Thang'wa kutoka Kiambu ndiye huyo kijana. Senator Murango wa Kirinyaga.